Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim kuletea matangazo haya tangu saa 12 asubuhi. Tumefungua na sasa ni wasaa wa mada ya siku, na leo tunaangalia diplomasia ya Kiswahili barani Afrika, namna Kiswahili kinavyokuwa na kutumika katika vyombo mbalimbali muhimu vya maamuzi. Na tunaambiwa kwamba takribani zaidi ya watu milioni 15 hutumia lugha hiyo ya Kiswahili kama lugha ya kwanza, huku wengine wakitumia Kiswahili kama lugha ya pili au ya tatu. Hapa nchini lugha yetu rasmi. Katika kuangalia haya basi kwa undani zaidi, nina wachambuzi, nina wataalamu, nina manguli wa lugha hii ya Kiswahili hapa studio. Naye Profesa Aldin Mutembei, karibu sana studio.
Asante sana, nashukuru sana.
Habari za asubuhi.
Alhamdulillah, salama kabisa.
Mwadhiri wa taasisi ya taaluma ya Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Vile vile ninaye Majidi, yeye ni Majidi Mswahili kama jina lake lilivyo hivyo, na ni Mswahili hasa, mtaalamu wa lugha na fasihi hapa nchini. Karibu sana.
Shukrani bwana Jamal.
Habari za asubuhi.
Salama. Leo naona Dar es Salaam hapa kumekuwa na neema ya mvua tangu jana, na ninyi kupitia vyombo vya habari mkitutahadharisha sana juu ya upepo mkali na hivyo hasa baharini na mawimbi makubwa.
Mawimbi. Mawimbi makubwa makubwa.
Kwa hivyo hicho ndio ambacho tumekishuhudia pia wakati tunaingia hapa katika jumba hili huko nje. Ukikaa hapa huwezi kujua huko nje kama kuna mvua.
Ukikaa kweli kweli. Dar es Salaam kuna mvua, Dar es Salaam kuna mvua tangu jana usiku na upepo mkali.
Naam.
Naam,
Naam.
Lakini kwema, shwari kabisa.
Shwari
Naona mamedali yamevaa shingoni.
bwana,
Kulikoni? Hebu tuone vizuri.
nafikiri unanichokoza Jamal, lakini kwa hakika nilitaka tu kutoa heshima hii niirejeshe kwa huyu aliyotoa hii medali, na huyu ni ndugu yetu Wala bin Wala.
Ndio. Sawa.
Huyu ni Mkenya na yeye unaona kama ilivyoandikwa hapa ni tuzo ya Wasta. Yeye huyu akiwa peke yake anaendesha tuzo hizi za Kiswahili kila Oktoba 10 kila mwaka.
Kila Oktoba. Ndio.
Na kwa taarifa yako pia, Charles Hillary alikuwa miongoni mwa watu katika miaka miwili iliyopita alihudhuria hapo Ngong, nje kidogo ya jiji la Nairobi.
Sure. Sasa.
Kwa hiyo mara hii Oktoba 10 nilikuwa hapo na yeye aliwatunuku washiriki wote tuzo za heshima. Tumezoea kuona hizi medali zikitolewa kwa wacheza mpira, wakimbiza upepo, lakini hatujaweza kuona kwa watu wanaopigana na lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nikaona na mimi leo niivae, alimradi watu wanaotazama waone kumbe hata katika lugha ya Kiswahili watu wanatoa thamani.
Kuna watu wanathamini.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana, takriban Watanzania 40 tuliohudhuria.
Sasa kwa nini wewe uchaguliwe kweli hiyo?
Hapana, Watanzania 40 ambao tulihudhuria pale, wote tulitunukiwa medali hizi za heshima kwa sababu ya upiganaji wetu. Na wala alisema pale hadharani kwamba makongamano ya Kiswahili na shughuli za Kiswahili, watu kutoka Kenya kuhudhuria zile shughuli huwa hawafiki wengi, wanakuwa watatu ama watano, na yeye akihudhuria kila shughuli ya Kiswahili ndani na nje ya Afrika.
Ndio. Ndio.
Na amesema lakini Watanzania kila shughuli inayofanyika Kenya na sehemu nyingineyo wanakwenda zaidi ya watu 20, na sisi tulikuwa 40 pale.
Sasa.
Kwa hiyo kwa heshima hiyo akatunuku medali hizi kwa Watanzania na washiriki wengine. Kwa hivyo mimi sikushangaa kwa sababu unajua mshale ukienda polini maana yake unaenda nyumbani kwake. Kwa hivyo sisi kutunukiwa hizi sawa sawa na kutoa ile heshima ya kukubali kwamba
Pamoja na hiyo heshima mmepata Majidi Mswahili, unafikiri kutambulika huko kuna maana gani?
kuna maana kubwa. Kuna maana kubwa. Kwanza nafikiri anatoa thamani kwa harakati hizi. Unajua sisi Waswahili ama Waafrika tunapata ugumu sana katika kutambua baadhi ya mambo hasa yanayotuhusu wenyewe.
Ndio.
Kwa mfano lugha yetu, jitihada zinazofanywa hivi si watu wengi ambao wanaweza kufanya kama Wala kutambua hichi. Mtu anaweza kuchukulia ni kitu kidogo tu. Mtu kufunga safari, kuacha watoto wako, kuchukua nauli na kupata mahali pa masurufu ya safari yenyewe na kupata mahala pa kulala nje ya nchi yako kwa ajili ya lugha ya Kiswahili, mwingine anaweza kuona si kitu chenye maana, akaona hii fedha yangu niitumie kufanya kitu kingine. Lakini kuna watu wanachukua fedha zao wanazitumia katika kuenda katika shughuli za Kiswahili. Kwa hiyo ile thamani aliyoipa hiyo ndio mimi naiona kwamba ni kitu kikubwa, na yeye ameonyesha kwamba kuna watu wanatakiwa wapewe heshima kwa mambo makubwa ambayo wanayafanya, hasa mambo yanayohusu wenyewe kama lugha ya Kiswahili.
Kwa muktadha huo tunasema Kiswahili kinakuwa na kinaenea kwa kasi.
Kimekuwa siku nyingi bila shaka. Sisi leo hatuzungumzi kukua tena. Kwa kweli Kiswahili kimekuwa siku nyingi. Sisi tunazungumza Kiswahili kupenya na kurasimishwa katika shughuli muhimu na kubwa za kufanya maamuzi.
Muhimu.
Kwa hivyo hatuna mashaka hata kidogo kuhusu kukua kwake ama kuenea kwake. Umetaja mwenyewe hapo. Sijui hizo takwimu umezipata wapi, lakini umetaja walau watu milioni 15 wanazungumza lugha ya Kiswahili kama lugha ya mwanzo na lugha ya pili na lugha ya tatu.
Si lazima ujiandae bwana. Unajua?
Unafahamu? Lakini bila shaka mawanda na kutabahari na kutandawaa kwa lugha ya Kiswahili Afrika Mashariki, Afrika yenyewe na duniani ni kitu ambacho leo hakina mashaka. Wewe unafahamu kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha kati ya lugha 12, lugha ya Kiswahili inatambuliwa ni lugha mojawapo katika lugha 12 nyeti zaidi na serikali ya Marekani.
Kabisa.
Lakini unafahamu pia kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya pili inayozungumzwa na Waafrika wengi hapa Afrika, ikiongozwa na lugha ya Kiarabu, na pengine wachambuzi wa masuala ya lugha kama mimi hatukubaliani vizuri kwamba Kiarabu ni lugha yenye asili na misingi katika Uafrika.
Sawa.
Tunaiona kama inatoka mashariki ya mbali, kwa hiyo ushawishi wake hatuoni kama ni mkubwa.
Sawa.
Lakini pia unakumbuka Jamali, na profesa pengine atakubaliana na mimi kwamba Kiswahili ni miongoni mwa lugha 6,000 zinazozungumzwa duniani na Kiswahili ni lugha ya 10 katika hizo 6,000 duniani.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hatuzungumzi kukua. Wewe katika lugha 6,000 zinazozungumza duniani, Kiswahili ni lugha ya 10.
Kusambaa kwa kasi.
Uweze kabisa huwezi kusema ni lugha ambayo kwa kweli inakuwa. Tunasema imekuwa, lakini tunahitaji kuiweka katika misingi ya kupewa heshima zaidi na kutumika katika vyombo vya kimaamuzi.
Sawa sawa. Kabisa. Profesa, tuje kwako Profesa Aldin, umemsikiliza Majidi Mswahili huyu akijitamba tamba katika
Akajinafasi manake.
akijinafasi.
Sasa
Profesa Aldin amezungumzia lugha ya Kiswahili kutumiwa katika maamuzi katika maeneo muhimu sana.
naam,
Hivi karibuni makamu wa rais wa Bunge la Afrika Stephen Masele ameendesha Bunge la Afrika kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
lugha ya Kiswahili.
Nyie kama wataalamu na wafuatiliaji wa mambo haya, hatua hii mnaionaje?
Naam, asante sana mtangazaji. Kwanza swala la Bunge la Afrika kuongea lugha ya Kiswahili si la kwanza sana.
Ndio.
Hii ni hatua ya msingi kweli, lakini turudi nyuma 2004 ambapo Mheshimiwa Joaquim Chissano, rais wakati ule wa Msumbiji, Rais Mustafa Msumbiji, alipozungumza kwa mara ya kwanza katika mkutano wa Umoja wa Afrika pale Addis Ababa.
Ndio.
Kwa nini ilikuwa ni kitu cha changamoto? Kwa sababu wale walikuwa hawajajiandaa, ingawa wamekubaliana kwamba tutaongea mojawapo ya lugha zitakazoongewa ni Kiswahili, lakini walikuwa hawajajipanga kufanya chochote. Walisema tu kauli, lakini yeye akataka kuwachokoza, akazungumza kwa mara ya kwanza, akawasalimia watu, ukumbi mzima ukahaa, kwa sababu hakukuwa na ukalimani, hakuna chochote. Na yeye akasema, mimi siwezi nyuma, nitazungumza kwa lugha ya Kiswahili. Sasa nyie secretariat, hebu jipangeni. Ukapita muda, wanamsikiza haraka haraka, wakachukua, yeye akaendelea kwa Kiswahili. Na ndio maana swala la Mheshimiwa Chissano la kwanza ambao lilitikisa, na kutokea pale ukafanywa uamuzi sasa ni lazima tuwekeze katika lugha ya Kiswahili.
Sawa sawa.
Sasa juzi nchini Rwanda, Kigali, tumemwona nani Bwana Masele, Mheshimiwa Masele akizungumza kwa nafasi na kwa kutamba kwa kweli kwamba sisi Waafrika ndani ya bunge letu tunaweza kuongea lugha ya Kiafrika na watu wengine wakapata tafsiri na ukalimani.
Sawa.
Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Mimi ulipoanza kutoa hizo takwimu za milioni 15 nimestuka kidogo, lakini nikasema ni mambo yale yale. Unajua hata tunavyofundisha hata jiografia tunaonyeshwa Afrika ni ndogo kidogo kuliko ilivyo, kwa sababu mtu akitaka kukudunisha anakufanya mdogo kwanza, unakuwa mdogo kwanza. Wewe ni bwana mdogo. Ukisikia mtu anakuambia hivyo, anataka kuona mtu aduni. Afrika imefanywa hivyo. Ukienda China wanavyochora ramani tofauti kabisa. Unajua kama ramani tunavyoiangalia Afrika iko katikati. Ukienda China, China iko katikati, wengine wako pembeni. Unaona kila mtu anavyotaka kuchora. Sasa nani kakwambia? Sio wewe, lakini karibu watu wote. Hata juzi kwa naongea na mtu anasema unajua ni kama watu karibu milioni 100. Kaambia nani kakwambia hizo takwimu? Tanzania peke yake tuko watu wangapi? Peke yake tu.
Milioni 55.
Yeah. Kati ya hawa wanaongea Kiswahili wangapi? Iwe lugha ya kwanza, lugha ya pili.
Sasa kuzaa 15 ni ndogo mno mno. Leo tuna milioni 250. Na naweza nikathibitisha kwa takwimu kabisa. Ukiangalia Afrika Mashariki walivyo, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, nenda DRC wako
Zaidi na zaidi. Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet, na kikubwa leo tunaangalia masuala ya diplomasia ya Kiswahili barani Afrika, namna Kiswahili kinavyokuwa na kutumika katika vyombo mbalimbali muhimu vya maamuzi. Studio hapa ninao wageni wangu ambao ninaendelea nao, Profesa Aldin Mutembei, mwadhiri taasisi ya taaluma ya Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninaye Majidi Mswahili mwenyewe huyu, mtaalamu wa lugha na fasihi. Tunaendelea zaidi, tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo wataalamu wetu takwimu zao, takwimu za wataalamu wetu zilivyo, na sasa nakuja kwao tena. Swali hili ningependa na lenyewe mjibu kwa pamoja, lakini tuanze na Mswahili.
Naam.
Mswahili Majid, tulikuwa wapi?
Naam.
Kwa nini tumechelewa kuwa na takwimu za kujua wataalamu wetu wa Kiswahili wapo wangapi, ili walau fursa hizi zinapotokea tuweze kujua fursa hii tupeleke watu wetu hawa 200, tuchague hawa ndio wataweza kutuwakilisha vema katika nchi husika. Tulikuwa wapi?
Unaweza kusema kwamba tumechelewa na si makosa kusema hivyo. Lakini lazima tukumbuke kwamba wakati mwanzo tunaanza katika lugha ya Kiswahili miongo zaidi ya 50 iliyopita, yani mimi nazungumza kuanzia uhuru pale kuja huku, Kiswahili hatukuwa na mtazamo huu tunaozungumza leo. Jamal, mtazamo wetu ulikuwa ni kutumia Kiswahili kama nyenzo ya kuwasiliana, kutengeneza miamala ya kijamii, ya kiuchumi, ya kisiasa kupitia Kiswahili. Kwa hiyo ilikuwa ni nyenzo zaidi ya kuwasiliana kuliko kuwa nyenzo ya kutengeneza ajira, uchumi na uwekezaji. Kwa hivyo mtazamo wa awali ulikuwa kuhakikisha kwamba tunatengeneza stadi nne. Tunatengeneza stadi za kusoma, kuandika, kusikiliza na kuzungumza. Na mkazo hata skuli ulikuwa ukiwekwa hapo. Kwa hiyo tuzungumze Kiswahili kizuri, tuandike na tusikilize kwa uzuri na kwa ufasaha lugha ya Kiswahili. Huo ulikuwa ni mtazamo zaidi wa nusu karne kwa kweli, na kuhakikisha kwamba vijana wanajua kusoma na kuandika na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo mtazamo huo ulituchukua nusu karne kama nilivyosema, na sasa hivi mtazamo ambao sasa hivi unauona umepata kasi ni ubidhaishaji wa Kiswahili, kukifanya Kiswahili kuwa bidhaa, kiuzike. Kama vile unapoenda kuuza habari, unaweza kuuza mahali ukauza filamu, ukauza mziki. Sasa hivi pia tunataka tu Kiswahili kiuzike. Kwa hiyo hata hizo filamu tunazozungumza, kinachouzika pale katika ile filamu kusema kweli ni Kiswahili. Kwa sababu ile filamu ukitazama unaona hata ukitazama runinga ya Azam 2 ukaangalia Sultana. Sultana ingekuwa imewekwa katika lugha ya Kihindi, msukumo wake na mguso kwa jamii usingekuwa kama ambavyo imewekwa katika lugha ya Kiswahili. Umenifahamu vizuri eh?
Nimekufahamu.
Ukimsikiliza Ibrahim Pasha anapozungumza kwa Kiswahili ama Sultana mwenyewe ama Sumbura, ule mguso wake katika lugha na ladha ya Kiswahili unafanya watu wapende kuangalia Sultana. Umenifahamu? Na ile ni bidhaa ya Kiswahili ndiyo inayouzwa pale katika ile filamu. Kwa hiyo tusema leo mtazamo mpya ndio unasema tuwe na kanzidata. Mwanzo hukuwataka wataalamu, unataka kuwapeleka wapi? Unataka kuwapeleka wapi? Afrika Kusini wamesema leo kwamba ifikapo 2020 tunadhani tunataka tuanze katika skuli za msingi Kiswahili kianze kufundishwa.
Ndiyo.
Leo. Rwanda, Sudani ya Kusini na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unaona kwamba huo uhitaji unakuja sasa. Kwa hiyo na wewe kama nchi unatakiwa ujipange kivingine sasa. Kwa hiyo mimi sidhani kama tumechelewa. Mimi nadhani huu ndio wakati wake hasa wa kuwa na mtazamo wa kibiashara na kiuwekezaji na kiuchumi. Sasa kama hatutochukua hatua za haraka kutoka sasa, ndio tutasema tunachelewa kutoka sasa.
Tumechelewa.
Lakini mahitaji na msukumo ya dunia yanataka sasa tuwe na kanzidata wakati huu, tuwatambue wataalamu wetu, Tutoe mafunzo madhubuti zaidi, tutengeneze watu katika masuala ya diplomasia na usalama zaidi katika lugha ya Kiswahili, wawe tayari kinadharia na kivitendo kufanya kazi katika uga wa kimataifa.
Ndiyo. Ndiyo. Ugumu ulikuwa wapi Profesa kuwa na hizo takwimu za wataalamu?
Kwanza alivyosema ndugu Majid hapa ni sahihi kabisa. Na mimi ningelitaka niongezee ili kwa kujibu swali lako. Jana nilikuwa nazungumza na watu katika kundi moja. Mtu mmoja aliandika hivi, nataka nisome.
So.
Alisema kuna mtu alirusha watu kutoka nje wanaimba kwa lugha ya Kiswahili. Wamisionari wa zamani wanaimba kwa lugha ya Kiswahili, wanafurahia, wazee kabisa. Na huyo akasema hii ni jambo zuri, inanoga. Lakini akasema suala ni pale tunapotaka kupotosha uhalisia na uwezo wa ukomo wa matumizi yake. Na akadhani kwamba neno ukomo alijulikani, akaandika kwa lugha ya Kiingereza chake anachojua, akaandika limitation. Sasa kwa nini tulikwama na hivi na kwa nini sasa? Pamoja na majibu aliyotoa kwa usahihi kabisa, lakini jambo jingine ni kasumba za watu kama hawa ambao walikuwa wanadhani, na baadhi bado wapo, tunahitaji kuwakomboa kifikra kwamba lugha ya Kiswahili bwana ni lugha ya sehemu hii tu, huko kwingine bwana ni lugha ya kimataifa, Kiingereza. Tena wengine wanasema huko kwingine ni lugha ya Kizungu, kama kwamba wazungu wote wanazungumza Kiingereza duniani. Unaona? Yaani hawatofautishi katika lugha ya Kiingereza na neno Kizungu. Anakuja hapa Mfaransa, unamwambia kwa lugha ya Kiingereza, sio chake. Ni mawazo kama haya. Unaona, ni mawazo ambao wanadhani kwamba lugha ya Kiswahili itaishia hapa. Na wengine wanadiriki kusema, kuna mmoja huwa tunadhania sana, akasema nyie achana sisi bana. Nyie ni watu wa kwenda kuuza nyanya sokoni na hivi. Sisi tunakwenda kwenye za kimataifa, ni lugha ya Kiingereza. Nikaambia kimataifa ina maana Japan au China hakuna wa mataifa kwa sababu kule hawaongei Kiingereza. Akasema no, tuswahili kitu cha msingi. Wewe usiongee Kiingereza, hiki cha kwetu hapa. Kiingereza chenyewe cha kwetu hapa, cha Kihaya, Kichaga, Kisukuma. Kiingereza gani bwana? Lakini basi tunazungumza cha Kiingereza. Ni mawazo kama hayo ambayo baadhi ya watu wachache sasa wanabakia kama kurusha teke za punda anayekata roho. Bado hapo. Lakini kwa usahihi kabisa ni kwamba huu ni muda wake.
Sasa.
Dunia imebadilika, sayansi na teknolojia zimekwenda kwa kasi sana kiasi kwamba unapoandika hapa kila kitu kinasambaa mara moja duniani, na kwa hivyo hata mabadiliko ya lugha yanaendeshwa kwa njia moja au nyingine na vifaa vya teknolojia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo katika muktadha kama huo na uhitaji huo, leo tuna haki ya kusema tunataka kujua takwimu.
Ndiyo. Sawa sawa.
Hata ukiuliza nchi nyingine, hivi ni watu wangapi nchini kwako ambao wanaongea lugha fulani, huenda hawana. Na kwa nini hawana? Kwa sababu hakuna mahitaji. Leo jinsi dunia inavyozidi kuwa na Kiswahili mahali pengi, sio Afrika tu, ndivyo tunavyodhani kwamba ni muhimu kuwa na cheti, kuwa na takwimu watu wangapi, kuwa na uwezo kwamba hawa wanaongea kiasi hiki, kiasi hivi, na hata kuweza kuunganisha.
Ndiyo.
Kuna kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki. Mojawapo ya kazi ambayo ni ya msingi ambayo lazima waifanye ni kuweza kuunganisha Viswahili vyote hivi ili tuwe na Kiswahili kimoja bila kuharibu vingine, lakini tuwe na Kiswahili kimoja rasmi. Maana nikitaka kuandika barua katika wizara nikiwa Kongo, nikaandika barua katika wizara nikiwa Australia, nikiandika barua katika wizara nikiwa Marekani au kule kusini Mexico, niandike katika lugha ambayo wote tunaielewa. Hiyo haimaanishi kwamba tutaondoa Viswahili mahali pengine. Kwa hivyo leo tuna takwimu, tunaanza na takwimu na kanzidata kwamba jamani, Tanzania ambao wamebobea katika lugha ya Kiswahili ni watu labda milioni 3. Hawa ndio wataalamu. Na kesho itaongeza hivyo hivyo na nchi zingine zitatufuata, najua hawana.
Sawa sawa Profesa, nashukuru kwa maelezo yako mazuri kabisa kuhusiana na kuwa na mpango huo wa kuanzisha Kanzidata ambayo itasaidia kwa kweli kuwapa fursa ajira wataalamu wetu na hasa katika nchi hizo ambazo zinapenda kufundishwa Kiswahili. Sasa Mswahili Majid na Profesa, Kiswahili kinafundishwa katika vyuo vikuu duniani, tumeshasema namna hiyo, lakini mnadhani nyie wataalamu wetu, kwa nini Kiswahili kinavutia sana wasomi hao katika hivyo vyuo vikuu duniani?
Naam. Ndio.
Kwa sababu nimesema Marekani, Uingereza, Uchina.
Uchina huko
Ziko nchi nyingi, huwezi kuzimaliza. Ziko nchi nyingi sana.
Siwezi kuzimaliza.
Ninazo katika yangu kwa sababu tunaandika hiyo andiko. Ziko nchi nyingi sana duniani sasa hivi.
Sasa
Watu wengine hata wana habari kwamba kusini mwa Amerika, Mexico, Brazil, Jamaica,
yeah.
wanaongea Kiswahili, wanafundisha Kiswahili katika vyuo hivyo.
Kitu gani kinachowavutia sasa Profesa?
Unajua, labda niseme Kiswahili ni lugha ya mkakati. Kwa hivyo kuna sababu mbalimbali kwa nini watu wanataka lugha ya Kiswahili.
mchangamani, mtambukwa.
Unaona? Unajua kule Marekani
Ndio.
kwanza kuna chuo kikuu kimoja, chuo cha lugha mbalimbali duniani kiko, ndio chuo kikuu kikubwa, ni cha kijeshi, kiko Monterey kule California. Mojawapo ya lugha ambazo wanasema hii ni muhimu, wanaita lugha za kimkakati, Kiswahili ni moja. Kwa nini? Kwa sababu wanadhani wakifundishwa Kiswahili wale watu wataweza kuelewa mambo mbalimbali yanayotokea katika upwa wa Afrika Mashariki pamoja na lugha ambazo zinakaribiana na lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Wataweza hata kuingia katika ulimwengu wa Waarabu na kusikia sikia baadhi ya maneno. Kwa hivyo wataweza mambo, kwao ni mkakati kwamba jifunzeni Kiswahili. Lakini ukumbuka kama nilivyosema pale awali, lugha ya Kiswahili imerasimishwa na Waamerika wenye asili ya Kiafrika mwaka wa 63 kwamba hii ndio ya utambuzi. Kwa hivyo kuna hicho kichocheo kwamba mimi ili nitambuliwe kama Mwamerika mwenye asili ya Kiafrika niwe nafahamu angalau lugha moja tu, na mimi lugha yangu ni Kiswahili mwaka wa 63. Na wana nguzo zao, ziko nguzo 7, zote ziko kwa Kiswahili: ujima, umoja, maendeleo, zote ziko kwa Kiswahili. Sasa hiyo ni hesabu ya kwanza. Lakini ziko sababu nyingine ambazo watu wanasema kwamba tunataka kujifunza lugha ya Kiswahili. Katika vyuo vingine lugha ya Kiswahili duniani ndio lugha ambayo inafundishwa katika lugha za Kiafrika, ndio lugha inayofundishwa kuliko lugha nyingine zozote za Kiafrika katika vyuo, Kizulu, Kikosa, Kiamharic, lakini lugha ya Kiswahili ndio lugha pekee inayofundishwa kwa wingi zaidi.
Ndio, ndio.
Kwa nini? Kwa sababu watu wanadhani, wataalamu wanadhani ukijifunza Kiswahili na misingi yake ni rahisi zaidi kufahamu lugha nyingi za Kibantu, kwa sababu Kiswahili ni Kibantu. Kwa hivyo hiyo ni sababu nyingine ya kiisimu kwamba jifunze Kiswahili ili uweze kuelewa baadhi ya lugha za Kibantu. Kwa hivyo ziko sababu nyingi. Lugha ya Kiswahili nyepesi, lugha ya Kiswahili ina amani, lugha ya Kiswahili ina ule mshikamano ambao unaonyeshwa na nchi ambazo zinaongea lugha ya Kiswahili. Na kwa hivyo haina ugumu mwingi wa kimchakato katika isimu kama lugha nyingine. Lugha ya Kiswahili unavyoizungumza ndivyo unavyoandika, au unavyoandika ndivyo unavyozungumza. Kwa hivyo ziko sababu nyingi. Na nyingine ambayo tusisahau ni ajira. Watu wanajifunza lugha ya Kiswahili ili wapate ajira. Kwa hivyo kwa mfano China sasa kuna vyuo vinne maarufu, lakini tumepata maombi kupitia katika taasisi ya Confucius ambayo ni wataalamu kwa ajili ya kufundisha lugha ya Kichina kwamba tunaomba vyuo kadhaa viweze kuleta wanafunzi, pamoja na kwamba wanakuja chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya Kichina, lakini wanafunzi hawa wajifunze lugha ya Kiswahili. Na wanaangalia mbali sana. Wachina ni wengi mno, ni wengi sana.
Wachina wengi
Kwa hivyo wakipata walimu wao wenyewe wa lugha ya Kiswahili ni rahisi kwao, na sisi kwetu itakuwa ni faida kwamba tumepeleka lugha ya Kiswahili katika China, watu wako bilioni 1 na hata tukipata milioni 500 za wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili ndani ya China, sisi kwetu tunasema hewa la. Kwa hivyo ziko sababu mbalimbali kwa nini watu wanapenda kujifunza lugha ya Kiswahili.
walijifunza. Sawa. Mimi nimenukuu ya kwanza ni mkakati, sababu ya kimkakati. Muda umetutupa mkono sana. Majidi Mswahili mwenyewe wewe, una sekunde kadhaa za kutueleza kwamba kulikoni watu hawa, wasomi hawa wa nchi hizo husika wanavutiwa na kusoma lugha ya Kiswahili.
Maelezo aliyotoa profesa yako sawa sawa kabisa.
Wewe mtazamo wako ni upi tofauti na mawazo ya profesa?
Ni kwamba nitarudia tu haya kwa namna tofauti.
Basi kama unarudia.
Pale mwanzo nilisema kwamba serikali ya Marekani wanatambua lugha 12 kama lugha nyeti.
Ndiyo.
Nikasema moja ni lugha ya Kiswahili.
Sawa.
Na sababu gani? Sababu ya uchumi. Uchumi, malighafi sasa hivi kwa maana mafuta, gesi asilia, unafahamu, madini yamebaki huku Afrika na hasa unaona Uganda, Zanzibar, huku Tanzania bara, ndo mafuta, madini, gesi asilia yamejaa.
Ndiyo.
Kwa hiyo uchumi ni jambo ambalo lazima ujue lugha ya Kiswahili, ujue utamaduni wao, ukitaka hivyo vitu ukavipate.
Lakini pia kuna masuala ya amani, hasa baada ya masuala ya ugaidi. Watu wataka kujua sana Kiswahili kwa sababu ugaidi wenyewe umenasibishwa sana na watu hao wa maeneo hayo. Unajua wengine wanasema kwa mfano lile bomu la Uganda na ubalozi wa Kenya na Tanzania kwamba lazima wajue kwa ajili ya usalama wao, wajue hiyo lugha ambayo pia ina mnasaba kidogo na Kiarabu na nini. Kwa hiyo kuna hoja ya kiusalama, kuna hoja ya kiuchumi hapo, kuna masuala ya diplomasia na kadhalika. Kwa hiyo hoja ni hizo na zaidi ya hapo, lakini kwa ufupi uchumi, usalama na masuala yanayohusiana na mambo ya diplomasia ndio hoja muhimu.
Nakushukuru Majid Mswahili kwa maneno hayo mazuri kabisa, umemalizia hivyo, naamini umejazilishia jambo katika maelezo ya profesa, tofauti na awali ulivyosema kwamba maelezo ya profesa yanajitosheleza.
Naam.
Nakushukuru sana Profesa Aldin Mutembei, nakushukuru nawe kwa kushirikiana nami.
Asante sana, nashukuru sana.
Kwa kweli tunakimbizana na hii lugha na sisi tutahakikisha kwamba tunasimama vizuri kuitetea na kuitangaza vizuri zaidi.
Ni kweli, naam. Ya, watu watake wasitake, kila kinakwenda tu. Sisi tena tunawacheka. Kinakwenda tu, kinaendelea kusambaa.
Na sasa kinateleza. Sasa kinateleza.
Maneno yanakuwa sana siku hizi. Siku hizi hatusemi kumbukumbu, tunasema kumbukizi.
Wanasema kumbukizi. Kumbukumbu ipo, kumbukumbu ipo.
Kumbukizi na kumbukumbu tofauti kidogo.
Kumbukumbu ipo.
Kama unataka kumkumbuka mtu ambaye amepita, kama juzi mtu mwanzishi wa lugha ya Kiswahili mwaka wa 68 kule Italy amefariki, Profesa Bertoncini. Tulikwenda kwenye kumbukizi yake. Unaona kwamba huyu amefanya hiki na hivi na hivi. Kwa hiyo ni kumbukizi.
Ile ni kumbukizi. Kumbukumbu
Lakini kumbukumbu ni mambo ambayo yanafanya mambo ukumbuke, lakini ni tofauti kidogo.
mathalani
Jeraha lako linaweza kukupa kumbukumbu ya matatizo, vikwazo ulivyopitia. Kwamba jeraha hili nilipata jeshini wakati naruka kikwazo. Hiyo sio kumbukizi, hiyo ni kumbukumbu.
hii ni
Hiyo sio kumbukizi hata kidogo.
basi kumbe kuna utofauti
Kwa
Na
wa mambo na bado
tofauti.
bila shaka.
maneno hayo yanatumika.
Yote nashukuru sana.
Asante sana Profesa, asante sana Majidi kwa kushirikiana nami, na hakika mmejifunza mengi kuhusiana na masuala haya ya Kiswahili. Sina la ziada, nikutakia siku njema isiyokuwa na bughudha kabisa. Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo yangu tangu saa 12 asubuhi, na sasa nimpishe mwenzangu Betty Omara kumalizia dakika chache zilizobakia katika kipengele cha burudani. Nakushukuru, kila la heri.